Ni Robert Makokha Wangokho, President wa Bunge la Mwananchi la Nakuru County. Mwanzo kabisa, kuna kitu ambayo ilikuwa kwa financial bill. Hiyo clause ilikuwa inaongelea kitu inaitwa eco levy. Eco levy ilikuwa ina comprise commodities ndogo ndogo kama mkate, kama sanitary towels, kama bla bla bla, bei ya majani chai and what have you. Jana the cabinet secretary wa Treasury anaitwa John Mbadi alikuwa anasema ya kwamba eti Wakenya wapenda wasipende, kumekuwa identified 53 entities ambazo zilikuwa zimekataliwa na corporations za Kenya wakati tulikuwa tunafanya public participation. John Mbadi amesema ya kwamba out of the 53 entities, 45 ambazo zina comprise mpaka mkate na sanitary towels zinaenda kurudishwa katika financial bill. Na mimi nikajiuliza kama Mkenya wa kawaida, oh, kwa hivyo hiyo mchezo ya protest ilikuwa kati ya paka na panya. Kwa hivyo Ruto alikuwa anadanganya vijana na Wakenya kwa jumla kwamba anatupilia mbali cabinet secretaries, akatupilia mbali na akawarudisha. Ruto akadanganya vijana ya kwamba anatupilia mbali mambo ya eco levy, lakini John Mbadi ameingia hiyo mambo, inasemekana by next week. Na mimi naona President William Ruto kumbe masikio hana, ama ako na masikio lakini aliweka pamba. Wakenya wakiongea hasikii. Ni vibaya sana mtu ambaye unamwambia kitu serious na analeta mzaha na anakuambia nimeacha, na kesho unamuona tena huyo mtu amerudia hiyo tabia. Sasa kama housing levy, kama eco levy na mambo mengine yote Wakenya walikataa, ndio wakakuja mpaka parliament, ndio wakataka kuja mpaka airport. Leo tunasikia airport inaenda kuwa lease for the next 30 years. Leo tunasikia John Mbadi anasema ushuru ambayo ilikuwa imetupiliwa mbali itarudishwa. Leo tumeona macabinet secretaries ambao walikuwa wame withdraw wakatupwa nje, wamerudishwa wote kwa serikali. Si huyu mtu ni yule ambaye unakataza na mdomo hasikii, mpaka utoe mshipi kwa kiuno, urwande hiyo mishipi kadhaa kwa kichwa ndiye atasikia. So William Samoei Ruto hawezi fanya uamuzi kama huo yenye alikuwa ametupilia mbali bila Raila Amolo Odinga. John Mbadi hawezi kusema ya kwamba kama serikali tutarudisha eco levy bila kupata blessing ya Ruto na ya Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo adui ambaye anasababisha Wakenya wanateseka sio John Mbadi na sio Ruto, ni Raila Amolo Odinga, kwa sababu Raila akiwa kwa hiyo unity government na alikuwa yeye ndio opposition leader na sio tafadhali, ako na uwezo wa kumkataza Ruto kwamba wewe unataka kuwatua kidonda. Kama hii ndio kitu ilifanya utupilie mbali cabinet mzima, kama hii ndio kitu ilifanya utupilie mbali financial bill, utarudishaje tena eco levy? Utarudishaje tena cabinet secretaries? So huyo ni Raila Amolo Odinga amemwambia tumewezana na hawa vijana, so wewe endelea kurudisha hizo vitu kama vilivyokuwa pale awali. Na mimi nasema ya kwamba maandamano ambayo itarudi, my friend, mpaka mama za watu watatoka nje waende wapigania haki zao. Hatuwezi kuwa tunafurahia mzee, tunafurahia Ruto, tunafurahia nani kama Wakenya, alafu wakiungana wanafanya mchezo. Mpaka leo tulisikia Linda Mama itarudishwa. Mama kwani wameposa, watasimama waache kuzaa kwanza? Hiyo ni jambo ambalo mngekuwa mmeshaharakisha, mmerudisha Linda Mama. Mama zetu, wasichana wetu na watoto zetu wakienda kujifungua waweze kupata huduma ambayo inapatikana na ni huduma bora. Hizi ni nini nasikia Mbadi anasema kwa national television akiwa Citizen TV jana, ati eco levy, ati oh, mkate itapanda tu, Ati sukari itapanda tu. Nyinyi mmechezea Wakenya sana nyinyi. Kwani hiyo maandamano ilikuwa watoto wauawa alafu mtengeneze serikali? Si Raila Amolo Odinga ndio watoto walikuwa wanaandamania wakipigwa risasi. Jana kuna kijana kutoka Nyeri alikuwa anauza mask wakati wa maandamano. Kijana walipiga yeye marisasi 5 kwa mkono wake wa left, mpaka leo hii mwili iko paralyzed. Tulisikia Ruto akisema ya kwamba anaenda kuachilia vijana ambao walishikwa wakati wa maandamano. Hatujaona akiwaachilia hao vijana. Tumesikia Ruto akisema ya kwamba anaenda kucompensate familia ambazo zilikuwa zinauawa na maskari wake. Hatujaona compensation kwa hao vijana. Sasa kabla makaburi zao zianze kumea nyasi, hii ni sound warning kwa William Samoei Ruto. Amekataa kuona mambo ambayo Gen Z walikuwa wanamwambia na Wakenya wengine ambao ni silent majority kwa jumla. Na mimi napongeza Babu Owino Ongili wakiwa na mama yetu kutoka Kiambu anaitwa Gathoni Wamuchomba. Tulisikia hiyo address ambayo mlifanya na Wakenya wote na mabunge ya wananchi Kenya wako nyuma yenu. Hatutakubali the so called Ruto ama Raila. Wakenya hawakuli haya majina mawili. Tunataka wakisema wanaunganisha Wakenya, wasiunganishe Wakenya wenye wako kwa pesa kwa mifuko tayari. Tunataka kuunganishwa kwa Kenya mzima na kuniunganisha na kabila ingine tuishi kama ndugu, ni kuhakikisha hata mimi nakula, ni kuhakikisha hata mimi nafunza mtoto, ni kuhakikisha hata mimi nanunua pikipiki, ni kuhakikisha hata mimi nanunua ng'ombe niweze kukamua maziwa. Hapana shikana na mnatuambia mnarudisha cabinet na mnarudisha. Hapana ungana na mnarudisha eco levy na mnarudisha financial bill in a different way. Mnabadilisha nyani, msitu inabaki kuwa hivyo. My friend, wajinga walisha Kenya bwana, wajinga walisha Kenya. Na mimi nataka kuambia ndugu zangu Waluhya na Wajaluo ambao walikuwa wanasema wakati wanaapisha kina Joho, wakisema ya kwamba oh, wacha president afanye kazi, oh, wacha baba akule. Raila akikula, wewe na baba yako hautawahi shiba my friend, uwe Mjaluo ama uwe nani. Lazima ukumbushe Raila afanye what is right, na kama hawezi kufanya what is right, si lazima akuwe hapo. Ai, kwani mtakula mnaramba miguu ya Raila mkishiba? Kama Raila hafanyi mambo ambayo yanatakikana, hiyo uongozi amekuwa nayo opposition imetosha. Wacha aende nyumbani bwana, tunaogopa nini eh? Wacha aende nyumbani ama advise Ruto mambo ambayo yanatakikana. So hiyo mambo John Mbadi alisema jana, ako na blessing za Raila na Ruto kwamba anarudisha eco levy. Hamjarudisha Linda Mama, mnataka kupandisha bei ya sanitary towels. Hii serikali tumeona inatumia decoy or maneuver method kucontrol vichwa za Wakenya. Mnaweka clauses kwa financial bill, clauses ambazo ni tatanishi, alafu kesho mna pretend mnaziondoa ili mfurahishe wale Wakenya, na mnaondoa kwa muda mchache, alafu tena mnarudisha. Mnatoa wapi hiyo time ya kucheza na akili zetu nyinyi? Ama mnadhani hatujakula vitabu? Hata sisi tumesoma bwana, ni bahati tu mko kwa hizo nafasi, tunaweza kuja tuwatoe na sisi tuingie. Kwani vijana wamefaidi aje wewe kuweka Joho na Oparanya na Mbadi hapo? Na kina Mbadi wanaingia sasa, wanaanza mambo yao. Kama Mbadi ilikuwa ni kurudisha mkono kwa Raila Amolo Odinga by William Ruto, it is none of the business of the people of Kenya. Let us see the leadership that we deserve. Na William Ruto, usifikirie ya kwamba tutakupea muda ifike 2026 alafu anze kurudishia Wakenya ati bei zenye ulipata na Uhuru Kenyatta. Wakenya sasa wamerevuka. Ukiharibu venye umeharibu, bei ikienda juu, najua hairudi chini. Na wewe ukifanya hiyo makosa ya kuharibu, ujue ya kwamba siku utajaribu kurudisha hiyo bei iende chini, ujue Wakenya hawajasahau, utaenda nyumbani tu. Uongozi unapeanwa na Mungu bwana. Kwani nyinyi mnadhani Wakenya mkiwatesa mtafanya nini? Enough is enough bwana. So maandamano itakuwa na Wakenya tutaprepare maandamano, tutatoka tena. Nani anawaambia? Kitu ambacho kinaruhusiwa kikatiba, sio Raila Amolo Odinga anakataza. Kama Raila Amolo Odinga ni baba wetu wa kweli, Wacha asukume tuone compensation ya vijana ambao walikuwa wanamfuata kutoka last year akiandamana na wakapigwa risasi wakauawa na familia zao ni maskini mpaka leo. Wacha tuone compensation na justice ina prevail, lakini hapana kututajia jina ya Ruto, Raila, Gachagua, Uhuru. Mnatutajia watu ambao waisha make it in life. Enough is enough bwana. Ai, kwani nyinyi mkimwaga mboga sisi tutamwaga ugali? Nyinyi mkimwaga ugali sisi tunamwaga mboga bwana. Na mkianza kula mboga peke yake tunaweka mchanga, hatukuli sisi wote ama? Mwisho kabisa, kuna statement ambayo ndugu yetu anaitwa Nuru Okanga alimake huko Nairobi na ninaona inaweza leta shida kubwa. Nuru Okanga ni kijana mdogo, ni ndugu yangu, tunatoka Western na yeye, lakini penye anakosea lazima nimkosoe hata kama hataki. Kwa sababu mtoto mdogo wakati mwingine akifanya makosa ukikataza yeye anaweza ona mzazi ajui. Mtoto akijaribu kuvuta bangi akiwa class 4 akikatazwa anaweza fikiria mtoto mzazi ni mjinga. So Nuru Okanga, kuna statement ulimake ukasema ya kwamba yule Mkenya alikuwa anapigana Saudi Arabia na akaua mwenye boma sijui ama mfanyikazi wa hiyo boma. Huyo kijana wanataka kumnyonga huu mwezi. Ukasema wakijaribu kunyonga huyo kijana eti utanyonga Waarabu wote ambao wako Kenya. Na mimi nakwambia kama ndugu yako mkubwa, mimi ni role model wako. That is a reckless statement because compared to Arabs who are residing in Kenya, there are hundreds of thousands of Kenyans who are residing in the Arab nation. Sasa Waarabu wakiamua mwanze kuuana, muwe Waarabu wenye wako Kenya na wawe wa Kenya wenye wako Waarabu. Wakenya washenzi wanashangilia Nuru Okanga akisema ya kwamba eti Waarabu wanyongwe, Waarabu wote wanyongwe wenye wako Kenya. Kwanza huyo mtu ambaye wanataka kunyonga ako Saudi Arabia ama sijui Iraq, alifanya nini na hicho chenye alifanya, kwa nini alifanya? Umeenda kwa ugeni, unapewa kazi, unapigana na mwenye boma, wanataka kukunyonga, unashindwa kuraise hata 5000 shillings. Sasa wale wanataka 150 million, na wakati Mudavadi yeye ndio waziri mkuu anasema sisi kama nchi hatuna hiyo pesa, na marafiki za Ruto wanavaa vitu expensive. Simuchukue hiyo pesa kama mnamuokoa, mumuokoa akuje, kuliko mumwache anyongwe mpaka kijana kama Nuru Okanga yeye anaona kwamba kunyonga mtu ni kitu ya rahisi, mpaka anasema atanyonga Waarabu ambao wako Kenya. Ukisema unyonge Waarabu wawili wa Kenya 100 watanyongwa huko. Sasa hiyo nakukataza na uteme hiyo mate kabisa, kwa sababu nakuhitaji wewe. Ni kijana mzuri, umeenda shule ukasoma class 3 miezi 2, ukafanya KCPE, ukapata certificate yako ya form 1, ukakataa kujoin. Mind your tongue na wache kuroboka, kijana mdogo. So sina mengi, naitwa Mr. Robert Makokha Wangokho kutoka Bunge la Mwananchi la Nakuru County. Thank you.